Nilikuwa nimeandaliwa hotuba ina kurasa nyingi, lakini jioni ya leo sio ya hotuba nyingi, ni burudani, ama sivyo? Kwa hiyo tutapunguza ili tule bata kidogo, maana tumekuja hapa, tumependeza, tumevunja makabati, basi tuelekee huko katika kula raha badala ya mazungumzo marefu. Lakini na mawili au matatu tu ya ujumbe. Ndugu Emmanuel Lumukwa kwa niaba ya katibu mtendaji wa bodi ya filamu Bi Alice Shoaji, kwa niaba ya idara ya maendeleo ya sanaa katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Joseph Ndalo, mwenyekiti na mwanzilishi wa UniAwards, Bwana Leodgar Leonard, mjumbe wa Baraza Kuu UVCCM, Bi Shine Basil, mratibu, pamoja na timu yako mahiri ya wote ambao mmeandaa tuzo hizi, ndugu wanachuo kutoka vyuo mbalimbali hapa nchini ambao mmeshiriki hapa, nimeambiwa wengine wametokea pia Zanzibar, karibuni sana Dar es Salaam. Wote wageni waalikwa na watambua uwepo wenu. Kama nilivyosema, na machache tu ya kushare nanyi au kushirikiana nanyi. La kwanza kiukweli kabisa ni wapongeze waandaaji wa tuzo hizi ambazo najua milima na mabonde mpaka mmefanikiwa kuwa hapa, na sisi serikali tumekuwa na nyinyi katika muda wote huo. Kwa hiyo kwa miaka hii mitano mnastahili pongezi. Naomba tuwape makofi yao waandaaji ambao kwa hakika wametukusanya hapa. Yuko msomi mmoja anasema, "It is not what you do once in a while that shapes our lives. It is what we do consistently." Kufanya jambo miaka mitano ukiwa unakumbana na changamoto mbalimbali si jambo dogo, lakini umeshikamana nalo, umegangamana nalo. Kwa hiyo utaenda tu utafika mahali serikali au watu wengine watawashika mkono. Naamini kabisa mlipoanza ubao wa wafadhili haukuwa hivi, lakini leo hii mnaona ubao mkubwa, venue kubwa nzuri. Kwa hiyo hili jambo tunawapongezeni sana sisi upande wa serikali. Pointi ya pili ambayo ningependa nizungumze ni mipango ya serikali katika upande wa sanaa. La kwanza, tunao mfuko ambao unaitwa mfuko wa utamaduni na sanaa ambao unatoa mikopo kwa wasanii na wale ambao wanahisi wana vipaji. Kwa hiyo hapa ni wakati muafaka kabisa wa kuwajulisha kuhusu hili, na ulisimama kwa muda. Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 2.5 kwa ajili ya kuwasaidia wadau ambao wana maandiko yao, wana mawazo yao, wana vipaji au wanaona wana vipaji ili kuviendeleza. Na ni mfuko ambao unaendeshwa kisayansi kabisa. Ukifika pale kwenye mfuko utasaidiwa wazo lako kubadilishwa kuwa andiko ambalo ni bankable wanasema, yani unaweza ukapata mkopo. Na sasa tunashukuru kwamba mabenki CRDB, NBC wameingia katika mfuko huu. Kwa hiyo wameongeza katika kila shilingi ambayo serikali inatoa, mabenki haya yanaongeza shilingi 2, kwa maana CRDB shilingi 1 na NBC shilingi 1. Kwa hiyo mfuko umeongezeka, lakini pia tumeanza kupata wafadhili kutoka nje ya nchi ambao na wenyewe wanaongeza fedha. Kwa hiyo kwa mtu au hadhira hii, mtu yoyote ambaye anaona kwamba anao uwezo wa jambo fulani lakini mtaji ndio kikwazo, basi mfuko ndio kimbilio lako. Tumekwisha toa takriban bilioni 1 na hivi karibuni tutatoa bilioni 1.4 na kuna bilioni 2.4 na zenyewe zitafuata sio muda mrefu sana. Kwa hiyo hapo ni mahali pa kwenda. Lakini vile vile tunatoa kozi mbalimbali kwa kushirikiana na serikali ya Korea, kwa kushirikiana na mamlaka nyingine nje ya nchi, hasa katika upande wa filamu. Kwa hiyo nendeni katika bodi ya filamu, mtapewa utaratibu ulivyo. Mwaka huu kuna vijana 15 wanapata mafunzo kutoka serikali ya Korea juu ya film production. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo nilidhani ni vyema mkafahamu kwamba tunayafanya kama serikali. Jambo jingine ni kwa washindi wa tuzo hizi. Tunawatambua na naona vipaji vinaendelea kuboreka. Mwaka jana katibu mkuu wa wizara hii alikuwa Dr. Hassan Abbas alishiriki, lakini mwaka huu naona vitu vinaongezeka. Nimeambiwa Namba ya watu waliojitokeza kuwania tuzo imeongezeka, sasa wameshafika 350 wale ambao waliwasilisha kazi zao ili ziweze kupewa tuzo 28. Kwa hili tunawapongeza sana. Lakini kama nilivyowapongeza mwanzo waandaaji, mwaka huu pia serikali imewashika mkono waandaaji. Wasaidizi wangu wananiambia sisi kama serikali tumechangia kama milioni 10, 12 hivi. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba mmekuwa, asanteni sana, kwa kutambua kwamba mmekuwa consistent, yani mmegangamara miaka 5 ya kwa joto, mvua, mbingu, ardhi, lakini nyinyi mpo tu mpaka mmefika hapa, serikali itaendelea kuwaunga mkono. Wito wangu, nimeisikia hotuba yenu na hatuahidi hewani, tunaahidi hapa hapa hadharani ili tujipange vizuri. Wito wangu ni kwamba tujipange vizuri, tukae tufanye mrejesho wa kilichoonekana. Naona watu hapa hawajachangamka, wakiambiwa wapige makofi watatu wanne tu. Kwa hebu tutafute namna watu wachangamke ipasavyo, kama ambavyo wamekuja hapa kufurahi na kuungana na wao. Lakini pia kama nilivyosema, serikali iko na nyinyi. Kuwa consistent ndio namna ambavyo anasema mtaalam kwamba consistency is what transforms average into excellence. Kwa hiyo kwa kuwa miaka 5 mko pamoja, tufanye na sisi tuwaahidi kwamba serikali itawaunga mkono kwenye tamasha lijalo. Kwanza lifanyike pakubwa zaidi, lifanyike vizuri zaidi, na kwa sababu mwaka huu tumetoa kama milioni 12, tunawaahidi kwamba mwakani msaada wetu sisi kama serikali utakuwa milioni 50. Kwa hiyo tuwe pamoja, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hili ni tamasha ambalo serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaliunga mkono. Vijana kukusanyika katika sehemu hii kutambua vipaji vya wenzao ni kitu ambacho tunakiunga mkono, tunakisupport. Kwa hiyo naomba wale wote ambao mmeshiriki hapa, mapungufu ambayo mmeyaona tuvumiliane, kwa sababu ndio tunajengana. Kwa hiyo mwakani natoa wito kwa waandaaji, njooni wizarani tukae kwa mapema zaidi ili tuzo za mwakani ziwe kwa wakati ambao